Ishia hapo hapo. Toka kule nilikuwa najua kabisa kama hicho ndo unachoniitia hapa. Naomba unisikilize. Tena nisikilize kwa makini. Mimi siko hapa kwa ajili ya kusifiwa. Sijui umenielewa eh? Bwana eh. Achana na mimi. Mpumbavu nini wewe?
Najikuta mzuri afu kumbe mshamba tu wewe. Na kwa kuhakikishia kwamba wewe ni mshamba, mimi mwanaume lazima nipite na wewe. Afu kivyo vyote vile uchukue hata raundi. Shamba wewe.
Penzi la shetani ya penzi la shetani ya
Bro. Kaka. Vipi?
Poa.
Yaani mimi nataka kujua shida nini?
Mapenzi.
Shemeji kakuacha ni?
Siwezi kuachwa aliyokuwa sina.
Mbona bro nashindwa kukuelewa. Huwezi kuachwa bila kuwa una mapenzi. Na mapenzi ndio yanayokusumbua. Sasa hapo mimi nikueleweje? Mimi nieleweshe vizuri. Mapenzi yanakusumbua kivipi?
Kuna mchumba mmoja nampenda sana. Ananisumbua sana. Shatumia kila aina ya mbinu lakini shafika mwisho.
Kwa hiyo pole sana. Na wewe mwanamke unampenda sana kwa dhati.
Nampenda sana.
Na una nia naye njema.
Ndio, na nia naye njema.
Sasa bro, ujue kwa umri uliofikia wewe sasa hivi sio wa kukaa sehemu kama hiyo. Kufikiria vitu kama hivi. Mimi nikushauri kitu kimoja. Tafuta muda. Andika barua. Peleka kwa mshenga. Baada ya hapo sasa mpe mamlaka mshenga kupeleka ile barua kwao. Unatakiwa uoe brother.
penzi la shetani ya
Kumbe upo.
Nipo. Nimetulia zangu hapa.
Kama kawaida yako mwanangu kujisomea. Na unajisomea mwenyewe mwanangu.
Eh. Sina kazi, nitafanya nini sasa?
Hamna kazi.
Mama umeshaanza. Yaani hata kama hutaki mtu akae, yaani hata kama kazi hamna basi utatafuta ili mradi tu kazi hamna zimeisha.
Mtoto wa kike kabisa kazi hamna. Mtoto wa kike lazima afanye kazi, hawezi kukaa tu. Ila kwa sababu unasoma, endelea kusoma. Ah, wewe ndugu yako yuko wapi?
Nilijua tu lazima utamuuliza wewe mzi wa ndako. Hayupo.
Hajarudi?
Bado hajarudi mpaka mdau. Usijue tena mwanao labda kapitia kwa rafiki zake huko.
Jamani, yeye anajua kazi zote hapa nyumbani ndo anafanya jamani. Inakuwaje? Alafu mpaka saa hizi kazi zangu bado hajamaliza.
Labda kapitia kwa mashoga zake huko. Usijue tena mwanao.
Basi mwambie akija, mama anakuita.
Ah, mimi nitamwambia maana mambo yenu hata yani usinye mnajua naye yenyewe mtu na mwanae. Mimi hapa akija nitamfikishia tu ujumbe wake, mjumbe uoawe, mimi sijui bwana.
Kwa hiyo ndugu yako wewe akuhusu.
Aka, hata sitaki kuingilia ugomvi wenu, nyewe mnajuana bwana.
Haya, mimi niko ndani.
Haya.
Penzi la shetani.
Vipi mzee baba?
Ah. Yaani mwanangu ule demu kitobo kweli kweli mwanangu yani.
Sio kama kitobo. Yule dem noma. Ukimletea tu habari zako za mapenzi lazima akuzungue. Yaani yule dem tangia ajitambue hajai kuwa na bwana.
Wewe mwanangu unanicheka au sio?
Ah, sio kama nakucheka, mimi nakupanga.
Sasa sikia mwanangu. Mimi yule pale demu lazima kivyovyote vile nipige. Sawa? Alafu sasa sio kupiga kawaida. Yule pale demu mimi napiga kipigo cha mbwa mwizi. Alafu sasa wakati napiga yule pale demu, mimi nakushtua uje mageto uje kushuhudia mchezo.
Ah, nije nione, si ndio?
Ndo nakupanga hiyo.
Ah, ngoja mimi nitasubiria hiyo siku ifike. Ah, naona muda unaenda. Sasa ngoja mimi niwahi kwa mama ntilie pale nikawahi spare zangu. Maana nikichelewa tu nitakuta wauni wameshakinda na mimi nataka niwahi.
Wewe nenda mwanangu, maana ushaanza uchawi hapa. Mimi nipo nazuga zuga hapa, baadaye niingie maskani nikatulize ndonga.
Basi poa, mimi nawahi, si unajua tena. Yule demu mimi lazima umpate, mimi nakwambia.
Baridi, nenda mwanangu.
Na ukishampata ile ahadi nilokuahidi lazima nikupe hela. Nakwambia mwanangu, sijali.
Nenda bwana. Ushaanza uchawi.
Haya, ngoja tuone.
Penzi la shetani. Ya penzi la shetani, penzi.
Mamako yuko ndani? Naomba nitie.
Babako naye. Jamani, baba Shamuza una kazi.
Kazi na mimi nani zaidi?
Wewe hapo.
Sasa je.
Sijamaliza bwana.
Ah, bwana mimi ni zaidi ya kazi. Aya.
Si unajua nilikuwa sipo.
Ndio.
Haya, unasemaje mwanangu?
Mama bwana. Kuna jambo jema.
Jambo jema.
Kuna jambo jema sana. Safari zako hizo unakosa mambo mengi.
Si unajua tena maisha mume wangu. Haya, nipe mambo mema.
Bwana, jana nilipokea barua ya uchumba. Mwanao Asha kaletewa barua ya uchumba.
Barua ya uchumba.
Kwa mwanao Asha. Barua yenyewe ile pale.
Asha huyu mwanetu mdogo.
Ndio.
Ah. Wewe baba Asha nawe.
Mwanao kakua. Ile pale.
Kwa hiyo mzazi wa Asha barua ya uchumba. Hebu mzazi wa Asha barua ya uchumba. Wow.
Wow.
Yaani wewe baba Asha bana wewe.
Ndio.
Jamani, kweli jambo jema. Sasa
Sasa bwana, mimi nilimwambia mke wangu kasafiri, siwezi kutoa majibu mpaka arudi. Tutamshirikisha mtoto ili yeye mtoto atakaposema sawa au si sawa. Sasa sisi bwana hatuna majibu. Hatuna majibu mimi na wewe. Tumuite yeye mwenyewe atueleze kama amekubali au amekataa.
Asha mwanangu. Haya, Asha. Asha.
Abe.
Njoo mwanangu. Njoo mamangu. Ehe mwanangu.
Mwambie mama.
Mwanangu, ushamaliza vyombo vya kuosha?
Bado.
Ah, we nawe. Mbona sio vingi vyombo vingi wewe?
Malizia mama.
Sasa mwanangu, tuna jambo jema tunataka tukueleze. Alafu wewe ndio tutakaotuthibitishia kama ndio au hapana. Si unanielewa?
Ndio.
Jana nilipewa barua ya uchumba. Na uchumba kuhusu wewe. Nikasema siwezi kutoa majibu mengi mpaka mama arudi. Kwa nini nimekushirikisha mama? Ndio maana akakuita. Sasa mama amerudi, basi tumekuta tukushirikishe. Ndio. Kwa hiyo tunakusubiri wewe. Na picha yake. Hii.
Mimi nafahamu.
Mpe sasa, angalie mwenyewe.
Wow.
Wow. Umetuheshimisha mwanangu. Umekuwa mama.
Kwa hiyo mwanangu, sasa tunakutegemea wewe ili tuweze kurudisha majibu. Ndio mwanangu. Wow.
Wow. Umetuheshimisha mtoto wetu.
Mwanangu, asante sana. Umetuheshimisha. Umetuheshimisha mwanangu. Yaani asante Mungu. Asante Mungu. Sasa
Jamani.
Baba, tumetokea nini?
wangwana, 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 wangwana. Waungwana, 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 waungwana. Mje pole pole. Mje pole pole. Pole pole, pole pole. Mnajua huyu ni binadamu? Nyie, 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 nyie. Mnajua ni binadamu? Pole pole. Pole pole.
Mwanangu.
Pole pole. Ehe, mnataka nini? Huyu ni binadamu.
Jamani. Jamani.
Njoeni pole pole.
Jamani.
Njoeni pole pole. Njoeni pole pole.
Una maajabu ya Musa.
Haya. Nyinyi kina nani na mnatoka wapi? Tuambie mnatoka wapi? Mnataka nini? Eti mnataka nini?
Mchezea kiti.
Chezea kiti? Tunajua ndio hiki kiti kwa kwenu nyinyi. Ehe. Semeni, mnatoka wapi?
Nachezea kiti.
Mnatoka wapi na mnataka nini? Semeni sasa.
Mbona maajabu ya Musa jamani?
Ni mke yangu. Nataka ozesha mke yangu kwa binadamu. Tapata matatizo, tapata shida.
Nyie, nyinyi huyu mke wenu?
Naozesha kwa binadamu. Tapata matatizo. Tapata matatizo yeye.
Mama
Ile mama watoto yangu. Mimi mama watoto yangu. Tapata matatizo nini?
Mama watoto yako?
Tapata matatizo nini?
Mama watoto wako kivipi? Mama watoto wako kivipi? Naomba tueleze hali halisi. Mama kitoto yako kivipi?
Asha!
Sikize, limeondoka.
Baba Asha, mwanangu.
Sikiliza, sikiliza. Limeondoka. Atainuka tu sasa hivi. Limeondoka. Sasa unasikia? Unasikia mama?
Mwanangu Asha.
Unasikia mama Asha? Mama Asha. Hili ni shetani. Na kwa mujibu wa maelezo yake, huyu ni mke wake. Ni amezaa naye mtoto huko kwenye ulimwengu mwingine. Sisi hatujui.
Ina maana Asha ana mtoto?
Ndio maelezo yake.
Penzi la